Waamini wa dini ya Kiislamu wameaswa kuendelea kutenda mema hata baada ya sikukuu ya Eid el-Fitri, kwa kuwa funga ya mwezi wa Ramadhani ni kumcha Mungu na kuacha matendo maovu. Akiongoza swala ya Eid iliyofanyika katika msikiti wa BAKWATA ulioko Mugumu wilayani Serengeti, Shehe wa kata ya Mugumu Mikidadi Idi amesema sikukuu hii ni ukamilifu wa mtu aliyefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, hivyo matendo hayo yaendelee na sio kwenda kinyume chake. Ameongeza kuwa licha ya kula na kunywa vyakula halali kwa kufuata misingi ya dini ya Kiislamu, kila muumini anatakiwa kushiriki kutoa zaka kilo 2.5 kwa watu wenye mahitaji maalum na wasiojiweza ili kujipatia baraka na rehema mbele za Mwenyezi Mungu.
Kile ulichokuwa ukikifanya katika mwezi wa Ramadhani katika jambo la kheri, Allah anakuzidishia zaidi katika zaidi zaidi. Sasa jipime Muislamu uone, je, saumu yako itakuwa ni makbul au utakuwa ni mtu ambaye umepoteza muda kabisa? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kuwabashiria watu waliofuturisha, waliofunga, na tumeona au tumepitia darasa zetu mbalimbali zilizokuwa zinatupa fadhila na kuonyesha umuhimu wa watu waliokuwa wanafuturisha katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allah Subhanahu wa Ta'ala atawalipa malipo yao ya kheri. Pengine ndio siku ambayo kila mmoja wetu ametengeneza mazingira ya kufanya maasi katika siku ya leo. Pengine ikawa ndio fursa ya kila mmoja kuweka miadi mbalimbali, kwa maana watu watatoka katika majumba, hapatakuwa na Idi kwa mtu wa aina hii. Ni sawasawa utakuwa umekhalifu yaumul qiyama, yani siku hiyo parapanda linapiga, watu wako katika mahangaiko, lakini wewe unafanya maasi, ni sawa na kufanya maasi katika siku ya Kiyama. Kwa leo ni siku ambayo kila mmoja wetu anatakiwa awe katika takbir, tahlil, tahmid, kwa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuleta takbir, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, tahlil, la ilaha illa Allah, kumjua kwamba Allah ndio pekee asiyekuwa na mshirika. Na leo ndio siku ya tahlil na kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hapa na Idi Waislamu kwa mtu leo kula vya haramu au kufanya mambo ya maasi. Tusherehekee Idi yetu kwa misingi ya dini yetu ya Kiislamu.
Shehe mkuu wa wilaya Juma Simba akizungumza na Serengeti Media amesema Waislamu wanatakiwa kusherehekea sikukuu hii kwa upendo na kushiriki chakula pamoja na wale wasio Waislamu, lakini pia wasitumie siku hii kwenda katika nyumba za starehe.
Naam, leo ni siku ya Idi, ni sikukuu ya Eid el-Fitri, ni baada ya mfungo wa mwezi wa Ramadhani. Leo ni siku ambayo kwetu sisi Waislamu ni siku ya furaha, ni siku ya amani, ni siku ya kila mmoja kuonyesha upendo kwa mwenzake, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufunza akatueleza kwamba siku hii ya Idi tukae katika mazingira gani. Akasema Mtume, afshu salamu wa at'imu ta'amu, peaneni salamu, peaneni pongezi, lakini pia mpeane vyakula. Kwa hivyo leo, kwa sababu hii, kila mmoja ahakikishe kwenye nyumba yake anakuwa na watu, anakuwa na wale mayatima, watu wenye wasiojiweza, wawaalike kila mmoja katika mji wake ili kuleta ile furaha, upendo. Lakini pia kwa kuwa ni siku ya amani leo, ninawaomba Waislamu hasa katika wilaya hii ya Serengeti wafanye sikukuu hii kwa amani, waifanye sikukuu hii iwe ni sikukuu ambayo haina matukio ya ajabu, haina matukio mabaya.
Kwa upande wao, Rukia Musa na Ali Muhammad, waamini wa dini hiyo, wamesema funga yao wameitumia kwa kufanya toba na wanatarajia malipo kutoka kwa Mungu kulingana na yale waliyoyatenda mwezi mtukufu na mafundisho walioaswa na viongozi wao.
Majina naitwa Rukia Musa Mohamed. Kupitia mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, hakika umenifungua, Umenifungua na nimetubu kupitia madhambi niliyokuwa nayo. Kupitia mfungo wa Idi umenitoa nyuma na umenipeleka mbele. Kupitia mfungo wa Idi nimeweza kujua jema na baya.
Naam, kwa majina naitwa Al-Ustadhi Muhammad Ibn Ramadhan Walidie, ni ustadhi wa Al-Madrasat Nur au wa Masjid Nur Mugumu Serengeti mkoa wa Mara. Inshallah, kama viongozi na kama maustadhi, kwa kikweli kama Waislamu wote duniani, siku ya leo tumepokea siku ya furaha kubwa, kama Allah Subhanahu wa Ta'ala alisema kwamba ni siku ambayo ni ya furaha, hakuna kununa, ni siku ya kufurahika, ni siku ya kusali, ni siku ya kumstaghfir Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani ndio siku ambayo tumefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani mzima. Tunatarajia malipo makubwa. Haitakiwi Muislamu aweze kwenda katika makumbi ya pombe ya nini, basi atakiwa akae afurahike, ale chakula kizuri, ale pilau, kikweli afurahike katika nafsi. Allah Subhanahu wa Ta'ala kisha tueleza katika Qur'ani kwamba hakika siku ya leo ni siku ambayo ni bora katika mabora. Kikweli nasi tumemaliza kuswali katika masjidi hii na Waislamu kikweli wameitika kwa ujumla, waliotangulia jana, basi na leo na sisi tumeadhimisha, tumemtaja Mtume, tumeswali swala ya Eid al-Fitr. Allah Subhanahu wa Ta'ala wajalie. Nikimshukuru Sheikh wangu wa wilaya Sheikh Juma, kikweli tumefurahika sana sana sana.
Naye katibu wa Baraza la Ulamaa Abdalla Athmani amesema sifa kuu ya Muislamu mcha Mungu ni aliye na hofu ya kuogopa anaposikia habari za Mungu, mwenye imani na anayemtegemea Mwenyezi Mungu katika maisha yake.
Sifa ya pili ya wacha Mungu anawataja Allah katika Surat Al-Anfal ni wale ambao idha tuliyat alaihim ayatuhu, ni wale ambao wakisomewa maneno ya Mungu zadatuhum imana, imani zao zinaongezeka. Ramadhani nzima zimesomwa aya za Allah, mpaka leo zimesomwa aya za Allah. Je, imezidi imani katika kifua chako? Kama ulikuwa mwovu, je, baada ya kusomewa aya za Allah umeuacha uovu? Kama ulikuwa mzinzi, baada ya kusomewa aya za Allah uzinzi umeacha? Kama ulikuwa mlevi, baada ya aya za Allah ulevi umeacha? Kama ulikuwa msengenyaji umeacha? Kama ulikuwa dhalim umeacha? Kama umeweza kuacha, hapo aya hii na sifa hii utakuwa umeibeba. Kwa hiyo wewe katika lengo la Ramadhani utakuwa umeambulia.
Hii ni Serengeti Media.